Yako. Hivi unajua aliyekuroga ni nani? Mungu akufungue, Mungu akuokoe, Mungu akuponye. Asante. Ishe na uwekwe huru katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Lakini wanaona amerogwa sasa. Lakini kuna watu waliokupokea wewe wakati wa kuzaliwa hawako watu wazuri. Waliposikia umeletwa nyumbani ukiwa mtoto mdogo, wale wote waliokuja wengine hawako watu wazuri, na walipokutazama kuna maneno waliongea. Ulianza kufungwa tangu ukiwa mtoto mdogo sana, na kuna watu nawaona hata wengine ni wa huduma, lakini hakuna huduma itasonga mbele kama hii roho itaendelea kukuandama. Unajaribu kuinuka, walikunasa kitambo. Wengine wanatembea na karama za watu waliokufa, hawapo, walikufa, lakini maneno waliokutamkia yanaishi na wewe bado. Hizi ni madhabahu zilizowekwa tangu ukiwa utotoni. Unaweza ona tatizo ni wewe, si wewe, ni wale waliokupokea, wale walioona uchi wako ukiwa mtoto mdogo. Mwanangu, kuna mtu nataka achiliwe, kuna mtu naongea naye hapa, kuna mtu nataka achiliwe. Hiyo roho inyongwe, hiyo roho inakukujia usiku, hiyo roho ikamatwe, hiyo roho itoke kwako. Haujui, lakini walipokuweka kwa mikono walisema umezaa mtoto wa kike, lakini kile kilichoongea ndani yake alisema hakuna mahali mtoto ataenda. Kila karama iliyotamkwa kwako, kila madhabahu iliyotamkwa kwako,
Kila roho iliyotamkwa kwako ikuachilie. Waliokuunga ulimwenguni wakasema hiyo itakuwa boma, wakaharibu hiyo nyota, wakaharibu hiyo roho yako, wakaharibu kila kitu chako. Mtoto wako ameharibiwa wakati ulipomzaa. Watu waliokuja kumwangalia hawakuwa watu wazuri, wengine walinenea.
Kila roho iliyonenwa juu yako, kila roho iliyonenwa juu yako,
Kila roho iliyonenwa juu yako, kila roho iliyonenwa juu yako, kila roho iliyonenwa juu yako, ninaikemea hiyo roho, ninaikemea hiyo roho. Kila unapopiga hatua inakutangulia mbele, inaharibu hatua zako. Kila ukitaka kufanikiwa inakuharibia mafanikio.
Ikuachilie, iachilie watoto wako, iachilie mume wako, iachilie maisha yako,
Iachilie ujana wako. Nasema na wewe kijana, uachilie ujana wako. Waliokamata ujana wako, maana walijua wakati utakapofanikiwa wazazi wako watafurahi, wakafunga hiyo roho.
Waliokutazama wengine hawakukutazama na macho mazuri, hawakutazama na macho mazuri, hawakutazama na macho mazuri, hawakutazama na macho mazuri, walikutazama na macho mabaya, walikutazama na macho mabaya, walikutazama na macho mabaya. Na wakati huo mzazi wako alikuwa hajachanuka, hajafunuliwa mambo ya kimungu. Oh.
Nisipokuombea mwanangu, utazunguka kwa kila kanisa, utaingia kwa kila mahali, lakini hauwezi kufanikiwa, maana kile ninachokiona, kile kilichotamkwa kwako ndicho ninachokiona, kile nilichowekelewa ndicho ninachokiona. Ninakuombea hiyo roho itoke, hiyo roho itoke, itoke, out, out.
Hapo hapo ulipokaa, Roho wa Mungu akushughulikie.
Anga yako iliyofungwa, Roho wa Mungu akufungulie. Maisha yako yamefungwa, Roho wa Mungu akufungulie. Kazi zako zimefungwa, Roho wa Mungu akufungulie. Biashara zako zimefungwa, Roho wa Mungu akufungulie. Nyota yako imechafuliwa, Roho wa Mungu akufungulie. Ujue nyota ikichafuliwa, kila unalofanya sipo, kila unapoingia sipo, kila unapopata sipo, hizo nyota mwanangu, ninakuombea hiyo roho iliyochafuliwa, hiyo maroho inaitwa nongobaya, inaitwa nongobaya, inaitwa nongobaya, inaitwa nongobaya, inaitwa nongobaya, itoke kwako.
Inua mikono yako juu. Hapo hapo umekaa. Inua mikono yako juu. Mwambie Mungu, nakataa hii roho ya kutamkiwa mabaya.
Baba, ninakataa hiyo maroho. Baba, ninakataa hiyo maroho. Ndio maana kila wanalofanya sio, kila wanapofanya sipo, maana walitamkiwa mabaya. Yesu ninakataa, Yesu ninakataa, Yesu ninakataa. Kamata hiyo roho, kamata hiyo roho, hiyo mikono imeinuliwa, hiyo kwanga, hapo kwanga, hapo kwanga, hapo kwanga, hiyo ngome iliyotamkwa, hiyo ngome iliyokamatwa, asa, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, inayocheza na maisha yako, hiyo hiyo, inayocheza, ayaya, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo, kamata, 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 wanakuachia, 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 wanakuachia.
Ulienda kwa nyanyako, ulipelekwa na mamako kwa nyanyako, wakakumaka, wakakumaka, walikumaka, walikumaka. Mwanangu, naona mbali, kuna vitu naviona, kuna vitu naviona vilivyokuwa chanzo cha kuharibu maisha yako. Ribaboshataya ribakatarabosaya, nisipokuombea hilo uliomakwa kwa mabaya, nisipokuombea hilo sitakutibu, lazima nikutibu kwa hilo. Nisipokuombea utakosa tiba, maana ulilaliwa kitambo, maana ulifungwa kitambo, maana umerogwa kitambo. Wewe matakala rakakakaka, ulimakwa na watu waliokosana na wazazi wako, ulimakwa na watu waliokuwa na vita na babako, ulimakwa na watu waliokuwa na vita na mamako, ulimakwa na watu waliokuwa wakanyagi kwenu. Ayabababashaba, ninaona kuna watu walikuwa wakanyagi kwenu, siku waliokuja wakakutana na wewe, wakaokota michanga, wakafunga hiyo boma, wakafunga kizazi, wakafunga hiyo ndoa, wakafunga, wanasema waolewe, wanasema hajaendelea, rakabashaka rinama baba, wakasema wanafunga milango. Kuna milango imefungwa, kuna milango imefungwa, nahitaji funguliwa, nahitaji funguliwa. Okoa mtoto wako, okoa ndugu zako, okoa baba yako, hiyo milango hapo nyumbani, hiyo milango ifunguliwe, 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 ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mikono, kuna kitu ninakifunga kwako. Bomba likifungwa milango, hata watoto wa pale wakijaribu kupenya, utatoka na wapi? Unazunguka tu kwa hiyo nyumba, hakuna mahali unaenda. Mchawi hata alifunga na wengine walikufa, walioachiwa mikoba walikuacha hivyo hivyo. Lakabosetere babasanda. Hii ni madhabahu ya milango, hii ni madhabahu ya milango, tunaivunja. Watoto wako wafunguliwe, kijana ufunguliwe, mzee ufunguliwe, watoto wako wafunguliwe, ndugu zako wafunguliwe. Imefungwa, wamefungwa, ribabasata, ribabababa, ribabababa. Pesa yako imefungwa, ndoa yako imefungwa, uchumi wako umefungwa, kazi zako zimefungwa, nyota imefungwa, ribabasanda, inavunja, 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 napita nao, napita nao, napita nao, napita nao, ili ufunguliwe, napita nao, ili utoke, napita nao, ili utoboe, napita nao, ili ufunguliwe. Fire, fire, fire! Mchawi ameshindwa kufungulia, mchawi ameshindwa kushikilia. Fire! Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu. Fire, fire sasa, fire sasa, fire sasa, fire sasa, waliofunga, ayaya, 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 wengine, ayaya, fire, fire, inaanguka, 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 fire, anaanguka, anaanguka, ya, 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 saidia, saidia, yes, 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 fungulia, twende, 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 fire, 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 twende, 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 fungulia, twende, fire, anashindwa, adui anashindwa, maroho yanashindwa. Yesu, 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 fire, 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 wamekufunga usione, wamekufunga usifanikiwe, fire, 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 yes.
Mama, unalala na watoto wako wamefungiwa. Huu si wakati wa kulala. Ulitabiriwa mwaka huu ni mwaka wako, lakini hakuna kitu umeona. Haujarealize ya kwamba kuna vitu vimefungwa. Imani bila matendo imekufa. Wachawi waliwafunga nyinyi wanangu, watu waliokosana na mashamba, vita hata uko unavijua wewe, wakasema nalifunga hili boma, watateseka vizazi na vizazi, watahangaika. Hakuna ndoa hapo, hakuna maisha. Wewe unaangalia tu, wewe unaona ni hali ya kawaida hii, na umeokoka,
Umeokoka, haufai kuishi na hicho, haufai kuishi na hiyo, haufai kuishi hivyo, haufai kunyanyaswa hivyo. Manyanyaso imetosha. Bwana ametufunulia, Baba ametufunulia watesi wetu.
Huu sio wakati wa kuniangalia, ni wakati wa kujifikiria. Mungu anapokuzungumzia ni wakati wa kujifikiria, sio wakati wa kuniangalia. Nasema ni wakati wa kujifikiria. Leo niko hapa, sijui kilichonifunga ni nini. Ni wakati wa kujifikiria, wakati Mungu anakuzungumzia ili uondoke kwa hizo shida. Wazazi wako walichukiwa, walikuwa kuna watu hawaongeleshi mzazi wako. Unajua ni nini kilichofanya? Ulirogwa na watu ukikosana na wao, alikosana na nyanyako, alikosana na babu yako, alikosana na mamako, alikosana na babako. Miaka inasonga, hakuna siku ushawahi omba ukahuzunika. Wenzako wanahesabu, wewe hauna. Usipoomba utabaki ya kuwa nimeokoka tu. Usiposikia sauti ya Mungu utabaki ya kuwa umeokoka tu. Lakini wenzako walisikia sauti ya Mungu na wakaomba, wakakataa maroho. Baba, ninawaombea watoto wako. Basi ninaomba usikize tu maombi ya mtumishi wako, usikilize juu yao Mungu, waondolee kila roho iliyotumwa kwao, kila roho iliyotamkiwa wazazi wako, hata wengine walikuwa tumboni, hata alizaliwa kwa shida, mzazi alikuwa afe kwa ajili ya hiyo gharama. Saa zingine muulize mamako ilikuwaje wakati wa kunizaa, atakwambia mtoto wangu ilikuwa nipoteze maisha, atakwambia mwanangu ilikuwa nipoteze maisha, maana mzazi wako hakutakiwa azae, babako alikuwa na vita pale kwenu, ulizaliwa kwa ukoo wa vita uliojaa ushirikina. Ila Mungu akuokoe leo. Hapa ninaombea, ninawaombea vizazi hivi na vizazi vilivyopo na vile vijavyo, nawaweka mikononi mwako. Sikia maombi ya mtumishi wako. Haijalishi Bwana ni wapi wamezaliwa, ni wapi wameolewa, ni wapi wamepitia, ni wapi wakina nani wamewatamkia na wamewalaani na kuwanyoshea vidole vibaya na kuangalia na macho mabaya, lakini kwa neema yako Mungu unatosha. Sikia sauti ya mtumishi wako anapoombea watoto wako, Baba, ukawarehemu na ukawafungue na kuwatakasa. Kila tamanio la mioyo yao Mungu ninaliweka kwako. Mungu uishie milele, uwabariki na wao kila walichotamani, wacha ukawape. Maana wanakuomba wewe, na wewe ndio mwenye kupeana. Usiwaache, usiwaache, maana wako na vita na mababu zao. Mababu na mababu ya zamani walikosana, wakalaniana, na tunaandamwa sisi, lakini kwa sababu ya damu yako na nguvu zako ukatutenge na hizo madhabahu na hizo laana, ili ukaweze kutufungua na ukatubariki. Na
Ukaishi maisha ambayo ni yako, maana maisha yako ni ya kupendeza. Baba, kwa hili ambalo nimelielekeza kwako na nikijua Mungu umesikia, maana nimeombea wakubwa kwa wadogo, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki. Panga viti.